Ni ibada baraka, ibada njema, ibada nzuri sana imefanyika hapa katika kanisa la FPCT Mafiga Galilaya Temple, kanisa iliyopo chini ya mchungaji kiongozi Julius Fumbo. Baada ya kusifu na kuabudu, mtumishi wa Mungu Julius Fumbo amesema nasi katika ujumbe ambao unasema sifa za mtu aliyekuwa kiroho. Zipo sifa nyingi sana. Basi kwa wakati huu mimi nikupe nafasi mtazamaji utazame kile ambacho mtumishi wa Mungu kakifundisha kwa siku ya leo.
Haleluya pendwa. Aliyokuwa unavaa vizuri. Kina mama mnajipamba. Biblia inasema mwanamke kujipamba ni haki. Mwanamke kuwa mchafu haijaandikwa kwa Biblia. Imeandikwa kitabu cha Wakorintho. Mwanamke anajipamba, anajiweka vizuri. Sasa kuvaa kimini sio kujipamba, hiyo ni uhuni.
Rudia baba.
Unavaa vizuri. Vijana wenzangu, unavaa suruali, kuvua kwenye mpaka ulale. Yaani
Sema mzee, sema baba.
Kijana mmoja nikamuuliza, hii nguo unavuaje? Akasema mchungaji, huku chini na plastiki. Sasa huyu ni bahati ya anayekuvua usiku nani? Maana huku chini imebana. Huna mke, huna nini. Sasa unalala, unategesha kwenye miti, unaburuza hivi. Hivi mnaonaje siku moja nije hapa nimevaa kaptula? Wana praise mpo? Wana praise nyosha mkono. Hapo tuwapigie makofi, wanafanya vizuri. Sasa praise nishawafundisha. Unapokuja hapa ni uwanja wa nini? Wa vita. Vaa vizuri. Wanaume, sijasema kuvaa mkanda ni utakatifu, ni usalama wako. Sijasema ni utakatifu. Unakwenda wa wa wa, unasikia tu kazibu kanafanya po, unashuka unashikilia hivi. Sasa mkanda unatusaidia kushikilia nini? Suruali. Jamani, mambo mnielewe. Haijaandikwa uvae mkanda, ila mimi nasema tu kwa usalama wako.
Amen.
Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Isaya 61 mlango wa 10.
Tasoma Isaya 61 na ule mstari wa 10 imeandikwa hivi: Nitafurahi sana katika Bwana,
Nitafurahi sana katika Bwana.
nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu,
Nafsi yangu inashangilia katika nini jamani?
katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu,
Katika Mungu wangu. Maana amenivika mavazi ya nini? Ya wokovu.
amenifunikiza vazi la haki.
Amenifunikiza vazi lake. Yaani vazi la kwanza la mtu aliyeokoka ni vazi la wokovu.
Amen.
Jamani haleluya.
Amen.
Hiyo ndiyo vazi la kwanza. Ukivaa vazi la wokovu hautakuwa na migogoro na mtu, hautagombana na mtu. Yaani ukivaa vazi la wokovu linakutengeneza, lina ukarabati. Leo tunahangaika makanisani kwa sababu watu hawana mavazi ya wokovu, ila wana mavazi ya kawaida. Haya ndio wamekaa nayo. Yaani unakuta mtu sawa kavaa vizuri, kavaa viatu vizuri, lakini vazi la wokovu halana. Leo nakutangazia vazi la kwanza kwenye maisha yako ya kiroho ni vazi la wokovu, ni vazi la kwenda mbinguni.
Amen.
Jamani haleluya.
Amen.
Tamani kuvaa vazi la wokovu. Sije kanisani kama ni mtangaza mbio za nini? Mbio za mwenge. Vazi la wokovu. Ukiona vazi la wokovu, yani ukiimba unasikia wingu linashuka. Haleluya. Na ndio maana huwa naelewa kabisa praise wakipiga muziki, naomba leo muwapigie muziki, wamepiga vizuri.
Amen.
Hapa hakuna sikinde. Sikinde haipo hapa. Hapa tunamwagiza Roho Mtakatifu.
Sifa zipo nyingi ambazo mtumishi wa Mungu mchungaji amezisema, lakini kuna sifa ambayo kama we mtumishi wa Mungu au mtazamaji lazima ulinde ushuhuda wako. Sasa wakati huu tulipata nafasi ya kuzungumza na wateule wa Mungu wa kanisa hili, tuwape nafasi basi na wao wazungumze kile ambacho wamekipokea kwa siku hii ya leo.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Kwa majina ninaitwa David Mwasisoja, ninasali hapa Galilaya Temple Mafiga FPCT chini ya mchungaji Julius Fumbo. Siku ya leo tumejifunza somo linalosema sifa za Mkristo aliyekuwa kiroho. Kikweli tumehudumiwa na tumeona sifa mbalimbali za mtu aliyekuwa kiroho ikiwemo kutoa fungu la 10 pamoja na ushirika. Mungu awabariki sana na leo tumehudumiwa vizuri.
Kwa majina naitwa Sabina Sadoki, nasali katika kanisa la FPCT Mafiga. Kwanza, sifa za mtu aliyeokoka. Sifa mojawapo ushirikiano. Sifa ya namba 2 ubatizo wa maji mengi. Sifa namba 3 utoaji.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Linus Jafet Lamek, nasali katika kanisa la FPCT Mafiga. Leo tumejifunza somo linalohusu mtu aliyekuwa kiroho. Mimi nimejifunza mtu aliyekuwa kiroho anatakiwa awe mtoaji, awe amezaliwa mara ya pili.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa siku njema ya leo ambayo amenijalia tena kufika katika siku njema. Kwa majina yangu naitwa Ibrahim Jackson, ni mshirika wa mahali hapa Mafiga Galilaya Temple. Kwa siku ya leo nimepata kibali cha kushiriki ibada hii na kwa kweli Mungu ametuonekania. Tumejifunza somo linalohusu sifa za mtu aliyekuwa kiroho na tumeona ni pamoja kuwa sifa mojawapo ni pamoja kuwa na ushuhuda katikati ya watu, katikati ya watu waliookoka na watu wengine wanaomzunguka. Kwa kweli tumemuona Bwana akituhudumia kupitia neno hili. Mungu wetu. Mungu awabariki, karibuni sana.
Linda sana wokovu wako kuliko kitu chochote, lakini pia ni muhimu sana kama mtumishi wa Mungu, kama mteule wa Mungu, kufanya kazi ya Mungu, yani kujitoa katika kufanya kazi ya Mungu, maana hizi ni siku za mwisho na wokovu ni gharama sana. Kutoka hapa kanisa la FPCT Mafiga, Galilaya Temple, mji kasoro bahari, mimi ni Osia Chazi wa Habari Maalum TV.